Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na Singida Big Stars ilihusika 1-0, Meddie Kagere akitupia Hatimaye dakika ya 22 ile akifanya kwake akitupia bao na kuipatia point 3 Singida Big Stars.
Hatimaye.
Sasa kabla tujaje kuzungumza, tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa wahusika tu. Basi tuangaze mchezo huo na jinsi mambo yalivyokwenda, point 3 zikienda kwa Singida Big Stars wakitoka nafasi ya 7 mpaka kusogea juu pale. Mwalimu George Ambangile, Nasir Khalfan umeutazama pia mchezo huo. Bahati mbaya sana kwa Polisi Tanzania, tumewazungumza sana hapa, lakini bado inaonekana hakuna mabadiliko yoyote kwa upande wao, pamoja na kwamba wamebadilisha benchi la ufundi, kocha Jocelyn ameondoka, lakini hali inazidi kuwa tete kwao. Tunawahesabia mechi ngapi sasa kutoka sasa kama hawatapata nafasi ya kubadilika na kucheza mchezo ule wa kiufundi angalau kuanza kupata matokeo?
Nafikiri wanatakiwa wabadilike na watafute solution, nini ambacho kinawakwamisha wao kuweza kupata matokeo na namna gani ambavyo wanaweza wakarudi kwenye kupata matokeo mazuri. Nafikiri sio swala la wachezaji peke yao ama swala la bench la ufundi peke yao ama swala la uongozi peke yao, ni wote hawa watatu wanatakiwa waambatane na alafu angalie namna gani ambavyo wanaweza wakakusanya alama. Kwa squad ambayo wapo nayo Polisi Tanzania, ni squad ambayo inatosha kabisa kukusanya alama kwenye ligi yetu hapa, kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, katikati ya uwanja na hata washambuliaji. Bahati mbaya ukiwaangalia Polisi huoni eneo gani ambalo at least linafanya vizuri. Kwa mfano kwenye kushambulia ama timu kuweza kupata magoli, unaona magoli hayapo kiasi hicho, na ukiwaangalia wachezaji wao wanatosha kuweza kufunga magoli, unaona kabisa wana wachezaji ambao wanaweza kufunga magoli. Mfano Vitalis Mayanga ni mchezaji ambaye ligi yetu hapa anaifahamu vilivyo. Nafikiri ana zaidi ya misimu mitano kwenye hii ligi na amekuwa anafunga magoli, lakini season hii bado unaona kuna hilo tatizo. Kina Idi Kipagwile ni wachezaji ambao kuna kipindi potential yao inaonekana ni nzuri na wana uwezo wa kuchangia magoli, lakini ndani ya Polisi Tanzania bado imekuwa ni changamoto. Mtu kama Ambrose Awio season iliyopita na Biashara United alikuwa anaonekana ni mchezaji mzuri, ndani ya Polisi Tanzania bado ni changamoto. Hamis Kanduru toka akiwa na Coast season iliyopita alikuwa na Biashara, ni mchezaji mzuri, alikuwa na Mbeya Kwanza, lakini season hii bado unaweza kuona mambo hayaendi mazuri kwao. Mwanzoni kidogo, unajua Polisi walipata saini ya Jeremia Kisubi na ilikuwa inaonekana kama labda kwenye eneo la goalkeeping kuna tatizo, lakini Kisubi amerejea kwenye goalkeeping na bado Polisi wanaendelea kuruhusu magoli. Kina Chilo Mkama season iliyopita na Geita walikuwa wanaonekana ni wachezaji wazuri, kina Chuku ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni namna gani tu ambavyo wanaweza wakatafuta kwamba hili ndio tatizo ambalo linatukwamisha, na benchi la ufundi na uongozi na wachezaji wenyewe kwa ujumla, hivi vitu vyote vitatu wanatakiwa wakae na watafute solution. Lakini ukiangalia tu ile squad ya Polisi, wachezaji ambao wapo nao general wanatosha kabisa kukusanya alama kwenye ligi yetu.
Hawana shaka kwamba wanapungukiwa na chochote, wako sawa sawa kabisa. Kuna namna tu, kuna kitu kinakosekana, wewe hujakiona ukiwa nje, kwa sababu unaweza ukawa umepata wasaa mzuri, pengine kile ambacho kina lack katika kikosi cha Polisi kwa tathmini yako hakionekani kwa nje.
Mimi sijaona moja kwa moja, sijaona moja kwa moja. Ndio nikasema wote watatu wakae alafu angalia namna gani ambavyo wanaweza kukusanya alama. Lakini mi tatizo pekee ambalo labda naweza nikaa naliona ikawa ni tatizo, sio kwamba Polisi waliruhusu wachezaji wao wengi kuondoka. Hiyo sio excuse kwenye ligi yetu, japokuwa unaweza kuizungumza. Lakini ukiondoa labda Simba, Yanga na Azam, klabu gani nyingine ambayo haijaruhusu wachezaji wao si chini labda ya watano kuweza kuondoka? KMC waliruhusu sijui zaidi ya wachezaji 10, Coast wachezaji wa kikosi cha kwanza zaidi ya 7, Geita nafikiri si chini ya wachezaji 4. Kwa hiyo kila club kwenye ligi yetu imeruhusu wachezaji wengi sana kuondoka na kuna maingizo mapya ambayo yameingia. Lakini afueni kwa kiasi fulani kwenye hizo club zingine, mfano labda KMC kabla ya ligi kuanza tulisikia sijui wamejifungia sehemu fulani, wanafanya mazoezi kwa pamoja, benchi la ufundi lao lipo na timu mapema, wachezaji ambao waliwasajili wakawa wanafanya mazoezi kwa pamoja. Coast ni hivyo hivyo. Lakini kwa Polisi ilikuwa ni story tofauti. Kocha wao mechi ya mwisho anapoteza Sherif alizungumza kwamba lile group la wachezaji ambalo wapo nalo Hawakupata time ya kutrain kabla ya ligi kuanza.
Yeah.
Wachezaji wapya wengi wameingia, alafu timu haijapata time ya kutrain kabla ya msimu kuanza. Wachezaji wapya, benchi la ufundi jipya, alafu hao wachezaji ambao ni wapya waangalie kwenye profile zao. Inawezekana ikawa ni wapya lakini wakawa wanatambuana kwamba labda kwenye eneo la ulinzi mimi Kisubi na yule Blanchaya center back wao wa Burundi pamoja na Chilo Mkama, labda kabla ya Polisi tulishawahi kuwa kwenye club moja ya Coast, kwamba hata kama hatujapata kutrain sana lakini tunafahamiana. Lakini naamini Chilo pamoja na Kisubi na Blancha hawajawahi kuwa kwenye timu moja, wachezaji watatu kwenye eneo la ulinzi. Alafu mafullback wao Chuku inawezekana akawa akishakutana na baadhi ya wachezaji, lakini unaona yani wachezaji wengi ni ndio tumekutana kwenye hii timu ya Polisi, alafu hamjapata muda wa kutrain kabla ya ligi, mnakuja kuangushwa kwenye ligi. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kitakuwa kinapungua kweli.
Sawa sawa. Mechi inayofuata ratiba inaonyesha wanacheza na Ihefu. Tazama Ihefu, Polisi Tanzania na Dodoma Jiji ndio timu ambazo zenye alama chache. Wakati mwingine unakutana na timu ambayo iko katika hali mbaya kama yako, ni mchezo ni aina mchezo ambao unakuwa mzuri. Kila mmoja anamuona anamweza mwenzake, kila mmoja anaona huu ndo mchezo unatakiwa kufufukia hapa, na kila unakuwa ni hatari sana, rahisi sana kupoteza mchezo huu.
Kumekuwa mchezo wa hatari pia vile vile, kwa sababu ni rahisi kupoteza.
Bila shaka sasa hapo sijui nani autumie.
Sasa unajua huo mchezo mazingira yake yanafanana na mchezo, ukiachana na mchezo huu, mchezo uliopita Polisi alicheza na Dodoma. Na timu zote mbili zilikuwa zinaonekana zipo kwenye mazingira mabaya, lakini kitu cha kushangaza ulikuwa ni mchezo ambao yani kama upo neutral tu, yani mchezo yani unaona kabisa ni mchezo ambao haueleweki.
Ndio. Kama wako sawa, wamekutana wako sawa sawa hivi.
Yani Dodoma na Polisi wote wapo kwenye hali mbaya, lakini hakuna ile timu yenye kuonyesha kwamba sisi tunautaka huu mchezo.
Ndio.
Labda hii ni timu ambayo ipo kwenye mazingira yetu sawa na sisi, sasa tuonyeshe kwamba tunaweza tukakusanya alama tatu. Matokeo yake timu zote mbili zikawa zinacheza tu kawaida, hazitengenezi chance za kutosha, ufanisi haupo. Kwa hiyo Polisi unaweza ukawaambia hivyo kwamba sasa mnaenda kukutana na Ihefu ambayo imekusanya alama mmekusanya alama moja zaidi ya wao, kwamba hii ni timu ambayo mnaamini mnaenda kuwafunga hawa, lakini matokeo yake bado wakaendelea kuwa vile vile.
Ndio.
Na mimi hata kabla ya huo mchezo naamini timu ambayo wachezaji wake wanaweza kawa naamini wanaweza kukusanya alama ni Ihefu zaidi ya Polisi. Ihefu sawa, wamezidiwa alama moja na Polisi, lakini kwa kuwaangalia tu Ihefu unaweza kuamini kwamba kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya kulinganisha na Polisi. Kwanza Polisi wameruhusu magoli mengi zaidi ya Ihefu. Alafu Ihefu kitu ambacho kinawaangusha ni mistakes tu za mchezaji mmoja mmoja, na si kwamba hawachezi vizuri. Inawezekana wakawa wanacheza vizuri kabisa na wanafunga magoli, lakini mistake tu from nowhere, mchezaji mmoja anaweza kufanya mistake na akafunga. Lakini ukiangalia kikosi chao, imani kwamba ipo siku atavuna alama tatu ipo zaidi ya Polisi Tanzania.
Haya bwana, sawa sawa.